Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ katika kuelekea maadhimisho ya miaka 52 tangu kuanzishwa kwake limefanya shughuli za kijamii ikiwemo kutoa huduma za afya bila malipo na kufanya usafi wa mazingira. James Liatu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Asia Matona.
Hawa ni baadhi ya madaktari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wakitoa huduma za afya ikiwemo upimaji wa magonjwa mbalimbali kwa baadhi ya wananchi wa kata Kunduchi. Upimaji huo wa afya umefanywa na madaktari wa Chuo cha Ulinzi cha Taifa NDC, ambapo baadhi ya wananchi waliopatiwa matibabu wakatoa mitazamo yao kuhusu huduma hizo.
Nimepima, nimejiona niko vizuri, ila kwa upande wa pressure nimeambiwa nifanye mazoezi. Nimefanya mazoezi, si haiko nyingi, kuna kama 120 kwa 80.
Mimi mwenyewe nimefurahia.
Umepima nini na nini?
Nimepima presha, uzito, nitapima na sukari na HIV.
Lusekelo Mwakelu ni tabibu katika zahanati ya Kunduchi ambapo anatoa wito kwa jeshi hilo.
Huduma hizi zinaonekana zinapokelewa vizuri na watu wanazipenda na wanazikubali vizuri, basi mimi ningeshauri ni vizuri zikawa zinafanyika mara kwa mara, tupate ushirikiano kama huu mara kwa mara, ili tusaidie kuweza kuwatolea huduma watu wengi kadri iwezekanavyo.
Msafara wa watu mashuhuri na waandishi wa habari zaidi ya 50 umeondoka leo jijini Dar es Salaam asubuhi kwenda kuungana na mamia ya watalii wa ndani na wa nje walioko maeneo ya Rujewa na Wanging'ombe kushuhudia tukio la kihistoria la jua kupatwa kipete hapo kesho. Doto Bahem na Prosper Mfugale wenyewe wametuandalia taarifa ifuatayo.
Huu ni msafara wa watu 50, miongoni mwao wakiwa ni watu mashuhuri, waandishi wa habari wa Clouds Media Group pamoja na kutoka vyombo vingine vya habari, wakipanda basi kuelekea Rujewa kwa ajili ya kushuhudia tukio la jua kupatwa kipete litakalotokea hapo kesho. Jaji mstaafu Thomas Mihayo ni mwenyekiti wa bodi ya utalii nchini TTB, ambaye mapema leo asubuhi amefika katika ofisi za Clouds kwa ajili ya kuaga msafara huo ulioanza safari yake katika ofisi hizo.
Tunawathamini sana kwa ujumla wenu na mmoja mmoja. Utalii wa Tanzania unawategemea kwa njia ya pekee na kwa umuhimu wa pekee, kwa sababu nyie wote wakati mwingine mnaweza msijijue na msijielewe, lakini mnaleta hadhi kubwa kwa nchi yetu, hasa katika tasnia ya utalii.
Miongoni mwa watu mashuhuri walioondoka na msafara huo ni William Malecela maarufu kama Lemutus. Hapa anazungumzia umuhimu wa safari hiyo.
Hiyo ni shughuli ambayo naamini kabisa kwamba it's good for the nation na it's good for the public, lakini the best of all ni kwamba ni good for the tourism.
Huko katika kijiji cha Litundu wilayani Wanging'ombe leo kutafanyika mkesha utakaoambatana na wageni watakaofika kushuhudia tukio hilo, ambapo mapema leo wafanya biashara wameonekana wakijenga vibanda katika eneo hilo kwa ajili ya kuuza vinywaji na chakula. Tukio hilo la kihistoria linatarajiwa kuonekana kesho kuanzia majira ya saa 4 asubuhi, ambapo wataalamu wa masuala ya astronomia wanashauri watu watakaoangalia jua wakati wa tukio hilo kutumia vifaa maalum.
Asanteni sana kwa wale wote ambao mmejitolea kwa ajili ya kutuwakilisha mahali hapo, lakini Rungwe Express pia asanteni kwa kazi nzuri ambayo mmeamua kufanya kwa Tanzania.